Akamwambia, omba lolote utakalo nikutendee. Haleluya. Unaweza ukatembea na mtumishi wa Bwana pale ambapo unamfurahisha, anaweza akakwambia omba lolote unalotaka, ili nimwambie Bwana, ili niseme na Bwana, ili mbingu ziweze kwa ajili ya matokeo, ili mbingu ziweze kwa ajili ya majibu. Elisha akamwambia, ninataka sehemu ya roho yako. Elia akamwambia, umeomba jambo gumu sana, lakini utakapoona nikiondoka hilo jambo nitalitenda. Elisha akasema sawa, akakaa macho sawa. Watu wengi kuna sehemu wamepotelea, hawajakubali kwenda na baba zao wa kiroho. Ninaona makanisa mengi, ninaona watumishi wengi, anapojua kuomba, anapojua kuhubiri, baadaye kiburi kinasimama, anaona mchungaji hafai. Nataka niseme kuna mahala huwezi kufika bila mchungaji. Kuna mahala ili uweze kupenya mpaka mchungaji awe pamoja na wewe. Kuna mahala ili uweze kusimama mpaka mchungaji awe pamoja na wewe. Kuna mahala ili uweze kupenya mpaka mchungaji aseme neno kwenye maisha yako, ndipo utapona mambo yamefunguka, ndipo utapona mlango yamefunguka. Haleluya! Elisha alitambua hii siri na huyu mama alitambua hiyo siri. Elisha akakaa macho kwa sababu ameshapewa ahadi. Biblia inaniambia zikatokea farasi za moto na magari ya moto, inawezekana na upepo ulitokea. Baadaye Elisha akakaa chonjo, akaona Eliya amepanda farasi, akasema, akamlilia Eliya. Eliya akavua lile vazi lake akamrushia Elisha. Elisha akapokea upako, ule upako aliokuwa nao Eliya ukawa juu ya Elisha, ile roho aliyokuwa nayo Eliya ikawa juu ya Elisha. Haleluya! Ile roho ilimsaidia kufanya mambo aliporudi pale Yordani, kwa sababu alikuwa na roho. Ile roho ya Eliya ilikuwa juu yake. Akachukua lile vazi la Eliya, akapiga maji, akapita juu ya maji, akaanza kutembea, akakutana na wana wa manabii, wakasema ile roho ya Eliya iko juu ya Elisha. Ninataka nikwambie, inabidi utembee na mtumishi wa Bwana, ile roho.